Kuna mambo ambayo lazima tujifunze na tukubali kujifunza, yani tukubali kabisa kujifunza. Na najaribu kuangalia nchi yetu, naangalia sana, una focus nchi, unaangalia nchi kwa upana wake, na kinachonifanya hasa niangalie hivyo ni kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu amenipa ya kuona wanavyofanya katika mataifa makubwa. Yaani unaangalia vitu ambavyo wanafanya vinavyowafanya waweze kufanikiwa. Sasa unaingia wivu, unatamani kuona hayo mambo yanatokea katika nchi yako. Unakuwa na wivu, na ule wivu unakusukuma kuongea namna hii bila interest nyingine. Interest kubwa ni kuona kwamba nchi yetu inabadilika ili ipate matokeo ambayo inahitaji. Ninafundisha mara nyingi, narudia sana na utanisikia mara nyingi ya kwamba mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Na katika nchi lazima pawe na watu ambao wao wanasababisha mambo kutokea. Lazima kuwa na watu ambao wana uwezo kuona mbali. Wakishaona mbali, wanaanza kuplani mambo sasa hivi, ili kwamba mbali ile itakapokuwa imefika mambo mazuri yatokee. Na si tu kwamba yatokee wakati ule wa mbali, isipokuwa in the process, katika mchakato wa kuendelea kuishi kuna vitu vizuri vinatokea. Sasa sisi katika nchi yetu, na unajua hali ya ugumu na hali ya umaskini inapokuwa inaongezeka, watu ambao ni waongo, watu wa mbea, watu wenye fitina, watu wenye majungu vile vile huongezeka. Huu ni ukweli kwamba umaskini unapoongezeka au umaskini unapokuwepo, hivyo vitu haviepukiki, kwa sababu wivu una tabia ya kuzungumza uongo, una tabia ya kuzungumza umbea, majungu, fitna. Na kwa sababu hiyo unakuta sasa kama walio katika nafasi za maamuzi wanatendea kazi umbea, uongo, majungu na fitna, then ile nchi inakuwa haiendi vizuri huko mbele. Na nchi yetu inahitaji kutengeneza jadi, kutengeneza utamaduni, culture. Culture ambayo itasababisha nchi kufanikiwa, nchi kuendelea, nchi kustawi. Kwa sababu mataifa ambayo yanastawi huko katika dunia iliyoendelea wana culture ambayo katika nchi zao wametengeneza. Kwa mfano, wana culture ya kufanya kazi kwa nguvu, wana culture ya kufanya kazi kwa bidii. Yaani ni sifa na ni heshima mtu kuonekana ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Sisi tumekuwa na culture kwa miaka mingi, culture ambayo mtu anaona fahari kuonekana ana pesa lakini hafanyi kazi, yaani anaiba. Yaani wezi wamekuwa wakisifiwa katika nchi yetu kwa miaka mingi na hakuna mtu anashtuka. Hiyo sio culture ya maendeleo. Huwezi ukafanikiwa katika dunia hii, katika nchi yetu, hatuwezi kufanikiwa kama watu wafanye kazi kwa bidii. Hata kule kwenye imani kule kwenye Mwenyezi Mungu anakuambia afanyaye kazi, unasikia, kwa mikono milegevu huwa masikini, lakini mikono yake mwenye bidii hutajirisha. Unasikia maneno hayo? Unataka unisikilize? Kwa hiyo lazima kutengeneza culture ambayo ndiyo inayosababisha watu kufanikiwa. Unasikia? Sasa mataifa mengine wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma wao wenyewe, wanafanya kazi kwa nguvu. Yaani heshima na sifa ni kuchapa kazi. Unasikia? Yaani wanakwambia, yani sifa, kuna misemo kwa mfano unakuta wanakwambia this man can put his hands in dirt. Yaani huyu mtu anaweza akaweka mikono yake katika uchafu. Yaani maana yake ni kwamba ni mtu mchapa kazi asiyechagua kazi. Sisi unakaa unachagua kazi. Unakaa kaa tu unachagua kazi. Yaani unaonekana kwamba ukikaa ofisini ndio basi wewe ndio mtu wa heshima sana. Kuna vitu vya kijinga hujawahi kuona. Sasa lazima kubadilisha culture. Culture iwe culture ya watu wanaofanya kazi, na culture lazima ibadilishwe na viongozi. Watu wa kufanya kazi. Na si tu hivyo, watu wawe ni watu ambao hata wakipeleka taarifa katika serikali na zile katika vyombo vya dola, ziende taarifa sahihi za ukweli. Yaani watu wawe na culture ya kuzungumza ukweli. Umbea, umbea, mbea katika nchi, utafika wapi? Nasikia umbea katika nchi, mnapeleka majungu katika nchi.
Na kwa hiyo inasababisha chuki na watu wanaharibikiwa, watu wanakosa nafasi zao, watu wanafukuzwa katika kazi kwa sababu ya umbea wa watu. Lazima kujenga culture ya watu kusema ukweli, kama nilivyosema, culture ya kufanya kazi kwa bidii na culture ya kusema ukweli, culture ya uzalendo, kupenda nchi. Na kwa unapoongea jambo, unaongea jambo la ukweli, humsingizii mtu. Leo unatunga majungu na baadaye mnahalalisha majungu. Inasikitisha sana, nataka nikwambie, hatuwezi kufanikiwa kama nchi tukibaki katika hali ile ile. Ukiendelea kufanya mambo yale yale ambayo umefanya siku zote, utapata matokeo yale yale ambayo umepata siku zote. Sasa umbea katika nchi yetu umeshakwenda katika kiwango cha juu sana. Na mimi nakwambia mapema, umaskini unavyozidi kuongezeka, yani ugumu wa maisha unavyozidi kusonga mbele, wambea na wanafiki na waongo watazidi kuongezeka. Inahitaji viongozi wenye critical thinking kuweza kujua huu ni umbea na huu ni ukweli. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukupa facts, kukusaidia kufungua macho yako, kutoa matongotongo, uone sawa sawa, uchukue hatua sawa sawa, ili nchi yetu jamani isonge mbele. Tunapita pita na vinchi vidogo vidogo hapo na tumekaa tu na zuba zuba tu hivi, hamsikii uchungu, mmekaa kula kula tu. Aibu kubwa sana. Niandikie, andika. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Uniandikie, andika hiyo fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.